Guys, kila mtu at first alidhani kuwa Sky Victor na brother yake Dani wamebebana, wameenda kuishi kwa ile nyumba ya 90 million. Remember Sky alituchukulia house tour, tukajua wakapika pale, mliona wakipika wakalala kule, tukajua kwisha Tash, kwisha Tash anaishi peke yake, Tash atarudi US. But watu wangu, ni nini inafanya watoto wamebaiwa nyumba ya 90 million? Pale kuna swimming pool, pale kuna nyumba ni smart, nyumba iko na kila kitu ndani, hakuna kitu haiko kwa ile nyumba, lakini watoto bado wamerudi kwa ule Tash. Watoto wamekwamilia Tash. Eh? Watu wangu. Na pia acha niwaambie kitu moja. Huu Kanyari pia anachangianga watoto wake. Anaweza kuwa anaongea ongea hivyo akidhani anachekesha watu pale kwa kanisa, lakini pia ana hurt feelings za hao watoto. Si kila wakati nashinda yeye, watoto wangu nimefanya, watoto wangu nimefanya. So niambie, hao watoto wakienda wasikie baba yao alikuwa anasema eti amewanunulia nyumba na wamekataa kuenda kuishi. Unajua ukisema mtu amekataa kufanya kitu ni kusema kuwa amekudisrespect. Kitu ya kwanza hajakusikiza kwa sababu umemwambia hataki kwenda. So Kanyari ana view hiyo kitu hivyo, na watu wengi wata view kama disrespect, like hao watoto wamemdisrespect. Wengine wataona Kanyari ameshindwa na kulea watoto, of which ukijaribu kuangalia vizuri hawezani na watoto, hawezani na wao kabisa. Sasa hiyo inakuja kukupa jibu ya ni kwa nini anashindanga sometimes akienda live unaona akilia kwa TikTok akisema, "Mungu, mbona hukunichukua, si ungewacha Betty alee watoto." Ni hizo mambo kwa naona ni watoto, mama yao ndio alikuwa anawalea vizuri, yeye ana uwezo, ni kama pia yeye anawabembeleza, ni kama hataki kuwashautia. So ni kama pia watoto wameona, ama maybe upate huyu Kanyari kama yuko strict ameshindwa na watoto, maybe watoto wanaogopa kwenda kuishi na yeye juu wanajua ni mstrict, ikiingia ni upande wa kulea, wa malezi kama mzazi, maybe that might be one of the reason as to why wataki kukaa na yeye. Lakini mzazi ni mzazi bwana. Kama mzazi hautabembeleza mtoto, hautamtaka kumhandle kama mayai na baadaye upate like future yake yote umeiharibu, unaona? Hmm? So Kanyari, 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 nyumba iko, lakini anasema watoto wamekataa. Watoto watakataa aje? Watakataa aje? Alienda pale akawacommand, akawaambia twende, wakamwambia baba twende. Hakuenda, hakutuambia. Eh? Unajua after watoto, after hiyo siku yenye tuliona ustua, watu walikuwa wanangoja kuona what next for Tash. Tash atafanya nini? Lakini bado watu wamepigwa na butwa kusikia kuwa watoto wati walikata. Watoto tena wako kwa Tash. Na watoto kuna kitu waliona walipata kwa Tash yenye maybe baba ya huu baba ana. Hmm? Kuna kitu walipata kwa ule Tash na ndio maana watakai kutoka pale. Yenye hata hatuwezi jua ni nini. Na wenyewe kuna ma step parents wazuri. Si kila step mother ama step father ni mbaya. Mmesoma, mumelearn na Tash na watoto wa Betty Bayo. Uzee si biological father wa wale watoto, lakini hawataki kuishi na their biological father, wanataka kuishi na stepdad. Hapo kuna maswali, kuna questions. Hmm? Sasa Kanyari ndio ashanunua nyumba, watoto hawako, nyumba iko pale, imekaa pale. What for? Hmm? Hmm? Mpaka sasa watu wanashuku. Watu wanasema maybe hata Kanyari aligongewa kama ajui au watoto wote, cause mbona wanakwama pale, mbona hawataki kutoka pale? Huwezi jua hapo nao kwa kugongewa, mimi sitaongelelea cause sijui, sikuwepo, wewe ulikuwepo. Watu wanasema hii si kawaida, lakini watu wengi inaweza kuwa kawaida, ina depend na vile unaishi na mtoto wa mtu, unaishi na watoto, unaona. Kama wewe si mtu wa kutesa watoto, hawatakuchukia. Na kama kuna mtu akiamua kupenda, amependa ni mtoto. Mtoto ajuangi kuweka like umtese na atulie.
Enyewe lakini Kanyari kanisa yake mimi ushangaza watu wengi kwa sasa. Hizo ni vitu gani alikuwa anaenda kuambia watu? And then after that anaambia watu sema amen. Sema amen what? We? Yaani wale washirika wanajioneanga kila kitu yote inatendeka kwa Kanyari about watoto wake, lazima kila mshirika wa ile kanisa atajua. Lazima kila Sunday ataongelelea, kama si Betty ni watoto. Na kama si watoto ni yeye na Tash. Eh? Hey, we? Mpaka sasa watu wanasema Kanyari amezoesha watoto wake vibaya. Kuzile time wanaenda kwa baba yao na kuanga ameendea shopping, hakuna kitu ingine. Shopping na wapelekwe out. Na wakishatoka kule wanarudi kwa Tash. Hiyo ni kutumia baba yao vibaya. Wanataka wanamnyonye pesa wakiishi na baba mlezi. But si tulisema Tash ana issue. Kama Kanyari mwenyewe si ni yeye alikuwa wa kwanza kuja kutuambia yeye na Tash hawana issues. Wewe na Tash ni familia. So usi expect wakuwe tena ni ma enemies. So sisi wacha tutulie tuone vile kutaenda. Wacha tutulie tuone watoto kama watarudi kwa baba ama wataendelea kuishi na daddy. Ama nyumba itakaa hivyo. Huyo mfanyikazi wa house help na huyo house boy kama wao ndio wataendelea kukaa pale na wakuwe watoto wake. Kwa sababu alisema wao ndio wako pale. Watoto hawataki kwenda kule. Alafu swali lingine watu wanajiuliza, watoto wanaenda kule wakaishi na nani? By the way, wanaenda huko wakaishi na nani? Kaka Kanyari mwenyewe alisema kuwa nyumba ina bore cause iko mahali hakuna makelele, yeye amezoea kwenye kuna makelele, akiamka makelele. Sasa nataka watoto waende wakaishi pale, but by the way inaweza kuwa fiti kama watoto watabebana na Tash wao wakaishi kwa ile nyumba. By the way anaweza enda vizuri sana. Because the reason as to why hawataki kwenda kwa ile nyumba ni juu Tasha ako pale. So hata wakienda wana miss. Yani ile bond wako nao na huyu baba mlezi ni unbreakable. That's why mnaona wakienda wakirudi rudi. Wana miss hiyo connection. Na itakuwa hard. Na itabidi sasa Kanyari vile alikuwanga anasema, oh, nyumba ikiisha watoto wangu nitachukua wataenda kuishi kule. Itabidi abebane na huyo Tash wake. Akubali kufanyanga tu shopping kama kawaida na kulipa kila kitu, kama ni bills, kama ni stima, kama ni maji, aendelee tu kulipa. Ile mzigo itakuwa imemuondokea ni ya kulipa nyumba. Kwa sasa 90 million house mansion iko pale na bado unaendelea na kulipa nyumba ingine kando. Na uko hapa ukisema kuwa watoto walikataa kwenda kuishi huko na unacheka. It's like hiyo kitu inakufurahisha. Hata sijui kama Kanyari anasikia tu Titi akisema vitu zingine. Ati mtoto alikataa, walikataa. How? Wewe ni mzazi. Ukikosa kuonyesha njia wataijua njia. Ukiendelea kuwabembeleza tu hivyo, unawabembeleza hivyo, unawa treat kama mayai, au watoto watakuweka kwa pahali kwenye hutaijitoa. Heri sasa kuwa mkali. At least ndo watoto wako wakue, wasikuje kuteseka in future. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. So hatutaki wavunjike guu. So what do you think, guys? Like, subscribe, share, comment. Tupatane kwa the next video. Na mniambie kama au Kanyari like amewachilia watoto. Kuna vile tu anawalea. Kuna vile tu hiyo kitu yenye aliambia watu kwa kanisa it make sense. Ati watoto walikataa. Sio ni make sense at all. What do you think, guys? Subscribe, like, comment, share. Tupatane kwa the next video. So guys, tupatane kwa the next video na kama huja subscribe, subscribe. So bye bye.